Waislamu wametakiwa kuzitumia vizuri rasilimali za bahari ili kuwa chachu ya maendeleo ya uchumi wa Zanzibar. Ameyasema hayo Jaji Mkuu wa Zanzibar Othman Makungu alipokuwa akifungua kongamano la mwezi mtukufu wa Ramadhani kuhusiana na uchumi wa bluu katika Uislamu lililoandaliwa na taasisi ya Zanzibar Relief and Development Foundation pamoja na Haji Foundation huko mkoa wa Kaskazini Unguja.
Ni dalili tosha kwamba matumizi ya bahari kiuchumi haikuanza leo, na zaidi usafiri wa baharini. Mwenyezi Mungu ametuthibitishia upatikanaji wa rasilimali nyingi baharini, zikiwemo samaki aina mbalimbali kama vile mafuta ya nyangumi, mapenzi ya papa na kadhalika. Qurani pia imetaja ya upatikanaji wa lulu na marjani baharini, na vyote vina thamani kubwa sana. Bila shaka faida kubwa sana itapatikana iwapo tutajipanga vizuri katika uchumi huu wa bluu na upatikanaji wa ajira nyingi kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Usimamizi makini na mafunzo kwa wataalamu wa uendeshaji wa sekta hizo vinahitajika sana, kwani bila utaalamu mafanikio yanaweza kuwa ni machache.
Aidha, amesema kufanyika kwa kongamano hilo kunaonyesha jitihada za kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutumia fursa za uchumi wa bluu kwa kuzingatia taratibu ili kuimarisha hali za kiuchumi.
Uchumi wa bluu katika Uislamu. Wakati tukitafakari juu ya umuhimu wa swala hili, naomba kwanza tuungane katika kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi aliyekuja na fikra ya kuanzisha wizara nzima itakayoshughulikia uchumi wa bluu. Bila shaka kuandaliwa kwa kongamano hili ni ishara ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika nia yake njema ya kuwaletea wananchi wa Zanzibar maendeleo ya haraka kupitia uchumi wa bluu. Ndugu zangu, dhana ya uchumi wa bluu ni pana sana, na serikali ya awamu ya 8 imechukua juhudi za makusudi kwa wizara husika katika kuanza kuwatambua na kuwajulisha wadau wote wa sekta hii muhimu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema kuwa kufanyika kwa kongamano hilo katika mkoa huo kumetoa fursa ya kuona uwezo wa vipaji vya kidini pamoja na kujifunza kuendeleza tamaduni za Kiislamu ikiwemo utoaji wa zaka na sadaka.
Kwa wale wote wenye uwezo, sio tu kwa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuudumishe utamaduni huu wa Kiislamu. Ikiwa ni mashindano ya Qur'ani, tuyadumishe kwa kuyasaidia. Ikiwa dhikri hizi tuzidumishe kwa kuzisaidia. Na ikiwa kuna shughuli nyingine za maulidi mengine ya Kiislamu, tudumishe kwa kuwasaidia. Tusisaidie kwenye mambo mengine tu, mipira, ngoma na kadhalika. Lakini na hili nalo lina mustakabali mkubwa sana kwa ustawi wa jamii ya watu wa mkoa wa Kaskazini Unguja na Wazanzibari kwa ujumla. Na tukifanya hivyo, tutaona heri itakayopatikana.
Akitoa maelezo mafupi kuhusiana na kongamano hilo, katibu mkuu wa taasisi ya Zanzibar Relief Foundation Ali Mohamed Haji amesema kongamano hilo lina lengo la kuwakumbusha Waislamu mambo muhimu kuhusiana na dini yao pamoja na umuhimu wa uchumi wa bluu katika Uislamu.
Kongamano hili letu la leo linatukutanisha hapa Ramadhani Conference ikiwa na lengo la kukumbushana kwa yale yanayotakiwa kuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni suala la imani la kuunganisha wanajamii hawa wa Kiislamu katika kuhakikisha wanajadili na kutoa mawazo yao katika suala zima la umuhimu wa uchumi wa buluu katika Uislamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, imezoeleka kualika watoa mada, viongozi na wadau mbalimbali Na kuwasahau viongozi wa dini. Hili ni swala la msingi, na taasisi ya Zanzibar Relief and Development Foundation na Haki Foundation tumeliona na tumeanza kufahamu na kuitaka jamii ifahamu kwa mchango wa mashehe na viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu katika kukuza uchumi wa nchi yetu.
Akitoa mada katika kongamano hilo, Sheikh Mbaruk amesema kuwa Mwenyezi Mungu amehalalisha bahari kwa matumizi ya mwanadamu kupitia vitu mbalimbali vipatikanavyo baharini na kuweza kuvitumia kama vile samaki.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akaashiria hapa kwanza utumiaji wa maji kuwa ni tahara, lakini vile vile utumiaji wa nyama katika kula ndio kwamba inapatikana katika bahari, nyama ya samaki. Na leo ukienda katika dola nyingi utapata kutokamana na uhaba wa maji ya tamu kwa kupitia pengine mito kukosekana na chemchemu katika ardhi zao, wanatumia sana maji ya bahari, wanatumia sana maji ya bahari. Kwa hivyo huwa tahuru mauhu, ashalitaja hilo Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile alhillu maitatuhu, kukizungumziwa atharwa as-samakia, swala la uvuvi kwa jumla.
Akitoa salamu kwa niaba ya wadhamini wa kongamano hilo, mkuu wa kitengo cha Islamic Benki ya CRDB amesema kuwa wamedhamini kongamano hilo kwa lengo la kuendeleza Uislamu, lakini pia benki hiyo ipo katika hatua za mwisho kukamilisha huduma za Islamic Bank.
CRDB iko katika mchakato huo, na ndio maana tukaona ni muhimu pia kuja kwenye makongamano kama haya ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ili tuje kueleza kwamba tuko kwenye mchakato, tuko kwenye dakika za mwisho, na imekuwa ikichukua muda kidogo kwa sababu tunataka kuhakikisha tutakapoleta bidhaa hizi basi zije katika maadili ambayo ni sahihi, kwa sababu haya yanalenga pia kwenye imani za watu ndugu zetu Waislamu.